Na kuelekea Oktoba 23 ni ya moto kweli kweli, vijiwe vya soka vinalindima Simba na Yanga, dabi ya Kariakoo, dabi ya Dar es Salaam. Na sisi J&R Mtita TV kwa kulitambua hilo, tumeona tuweze kufika hapa Nyeburu, maskani mwa TOK General Supply. Hawa ni wauzaji wa bidhaa mbalimbali za majumbani kwa bei ya jumla na rejareja. Sasa kupitia wadau hao ambao tutakwenda kuzungumza nao ambao TOK wanapatikana huku, tutaweza kujua ni jinsi gani ambavyo wao wamejipanga kuelekea Oktoba 23 kwenye dabi ya Simba na Yanga. Wadau vipi?
Oh, shwari.
Fresh kabisa. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Shabani Ramadhani.
Ni shabiki wa timu gani?
Yanga.
Yanga. Mmejipangaje sasa wana Yanga kuhakikisha Oktoba 23 mnaweza kuibuka na pointi 3?
Tumejipanga vizuri, maana kuanguka sio kuteleza, sio kuanguka. Kwa hiyo tumejipanga vizuri. Ile ilikuwa bahati mbaya na tunashukuru. Hivi tarehe 23 tumejipanga vizuri na imani cha moto utakipata.
Wana Yanga mnaonekana kama mna pressure kuelekea kwenye mchezo huu.
Hapana, hatuna pressure. Kuku wangu mwenyewe manati ya nini? Kuku wangu mwenyewe manati ya nini?
Unaona kocha Mgunda inaonekana kwamba anawafahamu vilivyo wana Yanga.
Hapana, sio kweli. Sio kweli. Kama nilikuwa tufahamu toka yupo Coast tulikuwa tunamkanyaga yule wa kwetu tu. Toka yupo Coast mpaka hivi kaja Simba yule wetu tu.
Wao wanasema kwamba wana Moses Phiri.
Wawe na fili, wawe na pili, hii sisi hiyo yani haitusumbui kabisa yani. Yule pili atabaki kwa pili vile vile.
Wao wenyewe hamuhofii wana Yanga.
Hamna lolote tunalohofia. Tunamgunda, tunamjua vizuri toka yupo Coast mpaka kaja Simba, sisi tunamfahamu vizuri, tushamvua mara kibao, tushamwanua mara kibao. Kwa hiyo yule hatumwandafia hata kidogo yani.
Sawa, una lipi la kuzungumza kwa wana Simba sasa?
Wana Simba wenyewe wajiandae tarehe 23 kwamba kazi wanayo.
Wao tabu iko pale pale.
Tabu iko pale pale.
Sawa, nikushukuru sana bro, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kwa majina naitwa Habibu Salumu, mkazi wa Nyeburu. Ni mdai wa Simba kindakindaki, Simba lialia mwenyewe.
Huku tunaona hapa kuna kampuni moja ya TOK ambao inasambaza bidhaa mtaani za majumbani. Wanaonekana ni wa moto kweli kweli hapa.
Ni kweli kwa sababu wao ni wafanya biashara wakubwa, lazima waonekane kila sehemu.
Kwa hata nyie vifaa vya majumbani, sahani nini mnachukuaga TOK.
Pale ndo duka letu kubwa, maana tukiwa na hela tunaenda pale kwenye bidhaa tunanunua, tunapeleka nyumbani. Vitu vya nyumbani nyumbani, ukitaka labda masuala ya ujenzi, tailizi nini unapata pale.
Wakazi wa Chanika Nyeburu wanasema kwamba TOK General Supply ndo fahari ya nyumba yao. Wakihitaji bidhaa zozote mbalimbali za majumbani, sahani nini, vikombe, tiles, ukitaka kujenga, ukitaka kupamba nyumba yako kupitia TOK General Supply unaweza kufika Chanika Nyeburu. Turudi kwenye soka mzee wangu. Vipi, mmejipangaje sasa kuhakikisha kwamba Oktoba 23 mnaibuka kidedea?
Kwa safari hii tumejipanga vizuri. Kwa safari hii mimi namwambia mwananchi achomoki. Achomoki hata kidogo.
Wacha we.
Kama alitegemea sisi ndo kibonde wake, sasa wao ndo kibonde, sisi wao ndo kibonde kwetu. Hawasumbui, hawatuambii chochote.
Kitu gani ambacho kinakunasibu kuweza kusema kwamba wao ndio vibonde?
Kwa sasa hivi timu yetu iko vizuri, imeshapata muunganiko. Yaani wakae wajue tarehe 23 lazima wafe.
Tunaona nao wanasema kwamba hasira ambazo wamezipata Al Hilal wanakuja kuwamalizia nyie.
Nakwambiaje? Mimi naenda kupasua pale kwenye mshono wake. Yaani haina mbambamba hiyo. Hawezi kutufanya chochote.
Kwa ushindi nyie kwenu pointi 3 ni muhimu, lazima muweze kuzichukua.
Sisi ushindi wetu ni muhimu. Safari kikosi chetu kimeshabadilika. Yaani kama tulivyofanya kimataifa, sasa hivi tutafanya kimataifa ligi kuu mpaka FA kombe la Azam.
Wewe kama mshabiki wa Simba, mchezaji gani ambaye wa Yanga unamhofia kweli kweli kuelekea Oktoba 23?
Kwa sasa hivi hamna mchezaji yote ambao namhofia.
Bwana we. Bwana Faisal.
Faisal asumbui, tushajua mtego wake. Safari hii watalala na viatu.
Lakini wana mzee wa kutetema.
Nakwambiaje, safari hii atetemi. Atetemi kwa chochote kile.
Lakini wanasema kwamba wana TK Master.
TK Master yule kasha kufa tayari. Yule sasa kama mbu tu. Siku tatu anaanguka anakufa. Hana lolote sasa hivi, anakimbia kimbia tu uwanjani ovyo tu. Hana lolote.
Anasema kwamba Joshua Onyango amerejea na TK amerejea. Kwa hiyo tutarajie kuona bato ya aina gani kati ya watu wawili?
Ndio nakwambiaje, Onyango sasa hivi sio Onyango yule ambao walikuwa wanamzania. Onyango sasa hivi ashikiki wala hazuiliki. Yani hapo Onyango sasa hivi haina mbambamba. Yoyote aliyokuwa mbele yake hawezi kupita mbele ya Onyango.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.